Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Desemba 31, 2023, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Afrika Kusini ya ishtaki Israeli ICJ yadai kuna mauaji ya halaiki. Hiyo ni Afrika Kusini ya ishtaki Israel yadai kuna mauaji ya halaiki. Lakini kuna habari ukurasa wa pili unasema vichwa treni ya umeme vyapokewa. Vichwa treni ya umeme vyapokewa. Lakini ripoti maalum, atokwa na vidonda mwili mzima baada ya kumeza dawa hospitalini. Atokwa na vidonda mwili mzima baada ya kumeza dawa hospitalini. Ni mama watoto miezi 7 ahamishiwa hospitali ya kibingwa, madaktari bingwa wa baini. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Kikongwe ataka uchunguzi madai ya serikali kupoka shamba lake. Kikongwe ataka uchunguzi madai ya serikali kupoka shamba lake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti kwenye habari hiyo tunaona kuna habari inasema waziri atoa siku 16 kuamua hatima ya MRC na Madedi. Waziri atoa siku 16 kuamua hatima ya MRC na Madedi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Simba ya mfuata Malonga Brazzaville. Simba ya mfuata Malonga Brazzaville. Yanga kamili kuivaa Jamhuri katika kombe la Mapinduzi. Yanga kamili kuivaa Jamhuri katika kombe la Mapinduzi. Taifa Stars Misri kupimana ubavu. Hii ni Taifa Stars na Misri kupimana ubavu. Lakini kimataifa, Ancelotti amua kuikataa Brazil. Ancelotti amua kuikataa Brazil. Hiyo ni habari kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiangazia gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, linaanza na habari inayosema mkutano Mchengerwa MRC funga kazi. Mkutano Mchengerwa MRC funga kazi. Lakini Friend of Serengeti wamuunga mkono Samia kwa kuichangia TANAPA vifaa. Friends of Serengeti wamuunga mkono Samia kwa kuchangia vifaa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Machinga kwenye ukurasa wa 3. Lakini kuna habari ukurasa wa 3, TPA yawahakikishia wateja wake huduma saa 24. TPA yawahakikishia wateja wake huduma saa 24. Lakini kuna habari inasema Dr. Biteko amwagia sifa Rais Samia utekelezaji wa miradi Bukombe. Dr. Biteko amwagia sifa Rais Samia utekelezaji wa miradi Bukombe. TRC yapokea vichwa vitatu vya treni ya umeme na mabehewa. Hiyo ni habari ukurasa wa 27, habari ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Agustino Okrah kurudi tena ligi ya Tanzania bara. Agustino Okrah kurudi tena ligi Tanzania bara. Lakini striker Mkolombia anukia Simba, Benchikha atamba. Striker Mkolombia anukia Simba, Benchikha atamba. Lakini Namungo yamtambulisha Zahera kuwa kocha mkuu, au ni Namungo yamtambulisha Zahera kuwa kocha mkuu. Yanga yahusishwa dau la Clatous Chama kuvunja mkataba. Yanga yahusishwa na dau la Clatous Chama kuvunja mkataba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari hapa nasema Agustino Okrah kurudi tena ligi Tanzania bara. Ni sijui ni kurudi timu gani, lakini ndio habari iko hivyo. Na gazeti la Machinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo, ikiwa tunaelekea kufunga mwaka kwa kuelekea mwaka mpya 2024, na watakia Watanzania wote Happy New Year. Na tunafunga usomaji wa magazeti kwa mwaka huu kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa asubuhi kwa habari kemkemo. Tukutane tena 2024. Happy New Year. Kwaherini.